Yaani vijana wa Kimasai jamani, kwa kweli ni kero. Yaani tuseme kabisa ni kero, sio kwamba labda kuna kitu kinatengenezwa. Ni kero, ni kero. Tena wazee ndo ni kero. Kwa nini wawashindwe watoto wao kuwahamasisha? Huyu mzee Doto ni chifu, kuna Wasukuma ambao huku na wenyewe ni waizi, lakini mzee Doto anashughulika nao. Akiona huyu mtoto ni huyu jamani mwizi, anahamasisha akamatwe, ana maaskari wake wasungusungu, anakamatwa, anawekwa chini. Kama mtu kaibiwa labda Masai anapata mali yake. Kwa nini Masai hawasimamii?
Wa viongozi watupatanishe, tusiwe tunapofanya haya mambo ya kuibiana haya. Kwa sasa hivi hata mimi sasa hivi akawa leo hii hapa nimepigiwa simu kambini, ng'ombe amepotea, ng'ombe moja. Lakini sasa kwa kweli hivyo tutaishi kwa kivipi? Mimi napoomba tu tufanye suluhu tu, maneno mengi nini kwa siku ile walikuwa wanasema nani katibu, kwa kweli pale ilikuwa hana imani.
Nilichokikuta mimi ni kulalamikiwa Wamasai kwamba Wasukuma tunaibiwa na Wamasai sana, tumechoka. Tena siku chifu akaambia vijana tumechoka jamani, akaniambia katibu, hapa amani haipo tena. Nikamwambia hapana mzee Doto, chama cha wafugaji ni kuunganisha wafugaji wote kwa jambo lolote, iwe la kwao kwa wao au na serikali.
Lakini wenzetu jamii wa Kisukuma wakiibiwa hakuna ile ushirikiano. Hata ukiibiwa kutoka nyumbani, kama wanaweza kutafuta, hata yule unayemjua unayemfahamu yule, hata ukimuuliza kwamba je, jamani mbona mpo hivi? Kimya. Haona mpango na wewe.
Unasikia kila siku Tindiga, ng'ombe zinavyochinjwa Tindiga. Tindiga kuna sumu, kuna uchinjaji wa ng'ombe. Juzi kati hapa ng'ombe imechinjwa 16 hapo Mateteni. Na maana sisi tumeenda kukaa kwa Msukuma kwamba nyinyi ndio mmechinja ng'ombe.
Hii ni aibu, hii ni dosari. Wafugaji nimewaambia mara kadhaa, mnajiwekea alama mbaya, kwa sababu hata kama hamfanyi nyote, lakini wale wachache ndio wanawaharibia wenzao. Kwa hiyo kila mtakapokwenda nyinyi mtakuwa mnatembea na wafugaji wakorofi, wafugaji wakorofi, wafugaji wakorofi. Itafika siku tumetoka Mkadage, wanasema hatutaki kuwaona wafugaji ndani ya kijiji chetu.